Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
E bana mtazamaji, dakika 90 zimemalizika hapa kwa Mkapa na Simba wametoka kifua mbele kwa kupata alama tatu kwa kumbomoa Dodoma Jiji goli 3-1. Niko na shabiki lialia wa Simba. Inakuwaje bro?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Kama kawaida.
Kama kawa, kama dawa, kama ilivyotija.
E bana, hongera kwanza kwa kupata alama tatu leo. Unadhani Simba leo iliwini mchezo sehemu gani?
Simba leo iliwini mchezo sehemu zote. Mimi nafikiri kwamba kipindi cha pili tumerekebisha makosa yetu ambayo ya kwanza yaliyofanyika, basi jambo limekuwa vizuri na ndio maana tumepata ushindi.
Unadhani nani kocha leo? Mchezaji gani ambaye unadhani wewe leo alikukosa kocha baada ya kumpanga?
Yaani baada ya kumpanga amenikosha au imekuwaje?
Mchezaji gani ambaye leo amekukosa?
Mimi kwanza alivyoingia Bernard Morrison, kwa kweli timu ilikuwa imebadilika na alikuwa na force ili tuongeze mtaji wa magoli, isipokuwa tu baadhi ya wachezaji wa Simba wana tabia ya kulizika na magoli machache, ndio maana umekuta vile, lakini Morrison yeye anapenda tuongeze magoli na ndio maana alikuwa anaendelea kuforce ili apate goli.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanasema nyinyi japo mmeongoza pale juu, lakini wao watakuja kuwashusheni na watachukua ubingwa. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia tu kitu kimoja, wakitaka kuja mjini waje na begi, wasije na pakacha, maana pakacha alipandi ndege. Wakitaka kuja mjini waje na mabegi, wasije na pakacha, maana pakacha alipandi ndege. Ila waangalie sasa hivi sio timu ya kushindana nayo Simba, washindane na hizi timu ndogo ndogo, washindane na Dodoma, washindane na Biashara, washindane na Gwambina, sio saizi yao sisi. Simba ni timu kubwa, Simba ina management kubwa, Simba ina uongozi mkubwa. Waliobaki sasa hivi waandike tu kwenye vyombo vya habari na magazeti kwamba sijui nani anakwenda kwao, ndio kilichobakia, wanajifariji. Lakini sisi tunaendelea kwenda juu na nawaambia kabisa hatupotezi hata mechi mpaka tunachukua ubingwa.
Unadhani kwa Simba hii inaweza kuingia ligi gani duniani ukitoa hapa ligi ya Tanzania?
Ukitoa ligi ya Tanzania inaingia ligi ya Afrika, inaingia ligi ya Ulaya na inacheza vizuri kwa sababu Al Ahly ambao waliocheza na Bayern Munich nao wamekaa, wanaijua hii Simba Sports. Kwa hiyo inacheza ligi yoyote Simba Sports.
Okay, kwa hiyo unataka kuambia mashabiki wa Simba sasa hivi ubingwa ni asilimia ngapi?
Asilimia 99.
99.
Asilimia 99, bado asilimia 1 tu. Ambayo asilimia 1 hiyo anakuja kuipata siku ya tarehe 8.
Ndio.
Yeah, ndio hivyo.
Baada ya game hii kuna game ya FA. Baada ya FA mnarudi tena hapa kukutana dhidi ya Yanga. Mzee, utamfunga kweli mtani?
Baada ya FA hiyo haina shida na huyu mtani mimi sina shida naye. Ndio maana nimekuambia wakitaka kuja mjini waje na mabegi, wasije na pakacha, maana pakacha alipandi ndege. Watazimia hapo siku ya tarehe 8, basi machela ziwe nyingi pamoja na ambulance. Hilo ndio ombi langu kwa serikali, wajitahidi sana TFF walete machela nyingi sana pamoja na ambulance. Kwa sababu kutakuwa kuna misiba mingi.
Hata Yanga pia wanasema kwamba watawafungeni hivyo hivyo. Hebu sema sasa wewe nani mwananchi anakufa goli ngapi? Tarehe 8.
Mwananchi tarehe 8 nampiga goli 4 kama zile nilizompiga katika FA msimu uliopita, basi na hii nampiga goli 4, hakuna mjadala.
Sasa unatamani Yanga ashinde dhidi ya Tanzania Prison ili uje kukutana naye finali kama nao utashinda?
Nikutana naye finali ya FA? Mimi kwanza nakutana naye tarehe 8 namgonga. Nikikutana naye kokote yeye ndo anatukimbia kimbia. Lakini mimi simuombei Yanga sijui ashinde tukutane naye, hamna. Timu ndogo Yanga, mimi naiombea timu Al Ahly ishinde, naiombea na Mamelodi Sundowns ishinde, tukutane katika klabu bingwa Afrika, sio Yanga. Yanga ni timu ndogo, wakutane na Gwambina. Unanielewa? Wakutane na Gwambina au Dodoma Jiji, sio Simba.
Kwa kuniambia Yanga sawa sana EF.
Yeah, exactly.
Hey.
Nimeongea Kiingereza hapo.
Sisi tunaambiaje?
Yaani sawa kabisa.
Spider, tunaambiaje?
Ndio.
Mungu tumemkangia mayai mwaka huu.
Una maana gani?
Nasema vipi? Kila kombe mimi nachukua. Kwanza ninahusiwa hayati Magufuli. Kombe lake nalipeleka Chato la kimataifa. Nilipeleka.
Klabu bingwa Afrika lazima tuilete Tanzania kwa kumwenzi Rais Magufuli kwa kila alichokifanya.
Nalichukua hilo. Wao umesikia?
Magufuli kafanya mengi na ametuachia sisi ahadi, lazima tuitimize.
Wao wabadilishe makocha tu kama nguo. Lakini pale Tanana anafungwa.
Spider, inavyosemekana fainali ya klabu bingwa barani Afrika inawezekana ikaja kuchezwa hapa kwa Mkapa. Inaweza kaja kuchezwa hapa kwa Mkapa. Kwa mfano kama utafika fainali na kwa Mkapa kama kawaida hatoki mtu, mtachukua ndoo?
Bwana Simba, yani nakupa ahadi moja ndugu yangu, ukiona Simba imeingia nusu fainali imebeba kombe.
La kwetu.
Ukiona Simba imeingia nusu fainali imebeba kombe. Yani nusu fainali sisi ndio fainali yetu.
Kwa hiyo ile siku ya fainali tumemaliza shughuli. Kwa hiyo 100% kwamba ukiona Simba imefika nusu fainali tumechukua kombe la Afrika. Na kama kawaida na kama ahadi yetu tulioitimiza tunaipeleka Chato kwa hayati John Joseph Pombe Magufuli kwenye kaburi lake. Tunaambia kwa sababu mwili ndio uliokufa, nafsi ipo. Tunaambia mzigo wako uwapa, tumeiwakilisha Afrika vyema na Tanzania kama tunavyowakilisha Vitis Tanzania.
Asante sana. Bro, inakuwaje?
Asante kaka.
Hongera kwanza kupata alama tatu.
Nashukuru sana.
Hey, hongera kwanza kupata ushindi.
Nashukuru.
Simba inakupa raha kiasi gani?
Yaani nasema Simba inanipa burudani. Yaani kwanza Simba inanipa starehe ambayo kwa kweli siwezi kuizungumzia, lakini nasema hivi Simba inanipa burudani. Katika burudani ninazoipenda ni kushangilia timu yangu ya Simba ambayo inaniridhisha ninavyotaka mimi. Unaona?
Mchezaji gani wa Simba leo hajakufurahisha kwa kiwango chake?
Mzamiru. Mzamiru kwa kweli mchezaji wangu mzuri, nampenda kama mchezaji wangu, lakini hajanichezea mpira ambao unafurahisha. Alikuwa na ndio maana kuta kipindi cha kwanza tulizidiwa sometime. Lakini kipindi cha pili alipotoa Mzamiru akaingiza Morrison, timu ikabadilika. Kwa hiyo Mzamiru alikuwa anaiumiza timu.
Kwa nini? Kwa sababu akosa nafasi ya wazi ile.
Ano, Bacha amekosa nafasi nyingi sana. Pasi zake hazifiki sehemu husika. Nyingi sana pasi zake zinapotea. Alafu akipokea mpira hana maamuzi ya haraka. Anarusha mpira nyuma, hatupendi namna ile. Tunataka mpira wa kasi unakwenda mbele kwa wakati hivyo.
Kati ya mashabiki ambao wanaongoza kumsema vibaya ni Mzamiru Yassin. Mzamiru akicheza vizuri huwa mumsifii, mnakaa kimya. Mzamiru akikosea kidogo mnakuja juu mnamsema. Hivi mlishawahi kukaa chini mkamsifia Mzamiru?
Mimi na imani sio kweli. Akifanya vizuri Mzamiru anasifiwa kama mchezaji wengine tu. Akifanya vibaya mchezaji yoyote yule, hata Chama, hata Mix akifanya vibaya anasemwa tu, ni mchezaji. Mchezaji anatakiwa afanye kazi, ndio. Sawa.
Unataka kuniambia katika kugombea nafasi msimu huu ya kutwaa taji la VPL Tanzania, Simba na nafasi gani?
Na asilimia 90, kama tumesema asilimia 99. Ni asilimia 100 kasoro, tunaweka asilimia 100 kwa sababu ya mambo ya kimungu, lakini ni asilimia 99. Tumeshachukua ubingwa sisi. Jamaa yangu mmoja alipita hapa alisema kwamba asilimia 1 inabaki kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa ya tarehe 8, na ndio ukweli wenyewe. Tarehe 8 tunamaliza ligi. Hakuna atakayetuzuia tena.
Eh bwana, kama kawaida.
Hongera kwanza kwa kupata alama tatu ukiwa nyumbani.
Kama kawaida yangu huwa mimi nakusanya pointi afu baadaye ndo tunapiga mahesabu tu. Kama kawaida yangu yani.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kukaa kileleni hata wao walikaa tu na watawashusheni na ndoo atachukua. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa hivi?
Mimi nachowaambia kama kawaida, makalio wakae mbele. Kwa hiyo wakae waelewe kabisa shughuli pale ishaisha. Ukiona picha kama niko nakwambia siku zote, ukiona picha maanisha na paa juu, ujue picha hapo limeisha. Ngoma hii hapa ina manyoya manyoya, sasa hivi itakuwa inakaa kileleni kutokana na hali ya juu kule baridi baridi. Kushne kaka.
Kwa unawaambia nini mashabiki wa wakati tamaa kabisa katika matarajio ya wao kuchukua ubingwa?
Kwani wenyewe hawaoni? Hata kama kusoma hajui picha wanaiona, sasa pana nini? Hata kama kusoma hajui picha si wanaiona? Siku ile tumetoka sare na Azam, wale pale walishangilia kishenzi, kusha imewatokea wale watokea wale pale. Yule jamaa anaitwa Dube, si Dude, hatari. Kaka hatari, siku zote mimi nakwambieni. Hili ni balaa na kweli limewakuta. Limewakuta.
Baada ya game ya leo mnaenda katika kombe la FA na Yanga pia anaenda kucheza na Prison. Vipi wewe Simba unatamani sana Yanga ashinde dhidi ya Prison ili uje kukutana nayo wewe finali?
Ami target yangu kama nilivyokuambieni, sisi tunabeba kila aina ya kombe ambalo linajulikana na Kafu. Na kawaida yetu sisi ni kubeba makombe, na wao kama kawaida yao ni kwenda kubeba wachezaji airport. So kama yani wao na sisi vitu viwili tofauti, wao kama watacheza na Prison hiyo kimpango, lakini sisi tunajua target yetu ni kubeba kila aina ya kombe linalojulikana na FIFA. Ndio target yetu kubwa hiyo.
Okay, dabi tarehe 8 kesho kutwa tu hapa. Utamfunga Mwananchi?
Wenyewe wanajua sana sana wanatupangia magoli tu ya kuwafunga. Wenyewe wanajua bwana, msitufunge 10, msitufunge 15, tufungeni 5. Yaani wanajipangia wenyewe idadi ya magoli. Kaka, hawatoboi, hawatoki ngo, hawatoki. Kaka, hawatoki. Mimi nakwambia ni siku zote. Hii Simba mimi ninavyokuambia ninyi hatari, je, mlikuwa mnachukulia masiala masiala. Sasa hivi hata nyinyi wenyewe tayari mshaona kwamba hili ni balaa na hili ni balaa. Ukienda sasa hivi kwenye hospitali zote hizi hapa, asilimia kubwa yani wanaumwa maradhi ajabu ajabu watakuwa ni wao tu upande wa pili.
Kwa Mwananchi atakufa ngapi tarehe 8?
Hiyo Mwananchi goli atakazokufa itategemea wao wenyewe jinsi watakavyomuomba Haji Manara. Wasipomuomba Haji Manara, watazalilika. Watazalilika kaka.
Unazungumziaje kiwango cha Mzamiru Yassin hii leo?
Mzamiru Yassin ni mchezaji mzuri, nafikiri miaka mingi tuko naye Mzamiru. Kipindi Kile alikuja yeye pamoja na Kichwa pamoja na Mohamed Ibrahim. Kadri siku zinavyokwenda Mzamiru unajua na mambo mengi pale uwanjani, sema watu wanashindwa tu kuelewa kitu wanachokifanya. Ile kukosa goli ni vitu vya kawaida. Ndio maana hata wale watu walikuwa wakimkebei Chris Mugalu, mimi niliwaambia huyu Mugalu yenyewe ni mchezaji mzuri, na wenyewe nilikuwa nakwambia ni huyu Mugalu ni B52. Unafikiri leo simeiona? Mzamiru ni bonge la mchezaji yule pale. Yaani katika Simba kwanza ukipata bahati ya kusajiliwa na Simba yani. Yaani unaona kama vile si uko timu gani yani. Yaani ni timu moja ambaye ni bora kuliko timu yoyote katika Afrika sasa hivi. Simba ni timu moja kubwa sana. Mzamiru ule pale ni mistake tu ya kawaida kukosa magoli, ni vitu vya kawaida. Sasa leo mtaka leo tuwapige 10. Zile zile tatu zinatoa. Si target yetu ni pointi 3. Simuona hii kofia yangu juu? Pembe 3, Pointi 3.
Goli 3.
Ndio target yetu.
Umesema Simba bonge moja la timu. Ichukue Simba idumbukize katika ligi yoyote duniani, unaipeleka kwenye ligi gani?
Mimi kwa sasa hivi Labda kwa wale jamaa wanaonea watu wale wanajiita Bayern wale ndio kule twende kule.
Simba anaweza kaperform. Yes.
Labda twende kule sasa hivi.
Unaweza kweli kupambana na Bayern kule?
Kwani tusipambane? Wewe unafikiria kama ile goli aliyopiga Shabalala mpaka kile kimbunga siku inaitwa Jojo nini kile kikayeyuka kile kwa ajili ya goli la Shabalala. Kilikuwa kinakuja kile baada ya ile goli kuingia watu wote si wa Mlati zile kelele si maeneo ya Kinondoni na sehemu zingine zote Kurasini veterani wote kushangilia ile piga kelele, kimbunga kikasikia hii kelele zinatoka wapi? Kikageuka chenye hata kilikotokea kijulikani. Kaka Simba hatari siku zote nakwambia mlikuwa mnachukulia masiala. Kaka kichwa cha nyoka kibebi mzigo, nafikiri mwenyewe umeona waling'ang'ania juu pale. So kwao pale pale kwenyewe ndio sisi hapa.
Kumekuwa na tetesi za Shabalala kutosaini mkataba mpya mpaka sasa hivi na timu nyingi sana zinamhitaji. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba na uwezo wa Shabalala wewe unaufahamu vizuri. Simba wanakwama wapi?
Kaka, target ya Simba sio kwamba yani ya kukwama wala nini. Simba ina uwezo wa kumsajili mchezaji wa aina yoyote Afrika hii unayojua wewe. Shabalala sisi ni mchezaji wetu na ni kapteni wetu. Shabalala tumemkuza wenyewe, tumemlea wenyewe. Shabalala hivyo kwa akili yako yule pale anaweza kwenda kulala njaa yule. Yule anaweza kwenda kulala njaa Shabalala yule. Kule anaona hali zofu hali. Yeye anaenda kufuata nini kule? Simba kwa watu wanakaa benchi lakini wanalizika yani. Tarehe 22 Simba mshahara umeingia. Mechi ya leo hapo bonus kama kawaida. Kaka, Simba hii mimi ninavyokuambia ni Simba Ulaya mlifikiri masiala. Sasa hivi mpaka viumbe vya ajabu ajabu nao vinachangilia Simba Sports wanafanya masiala.
Bwana poa kaka.
Pamoja pamoja Simba sio kuku na Simba nyati siku zote nakwambieni. Leo hawa tuliwapigia lile pila, tuliwapigia pila futari ya tambi pamoja na nani na maharage. Leo ndio
Cha kuongezea bwana, sasa hivi Simba inaongelea tunasafiri na kampuni gani na ndege ya shirika gani? Unaona bwana, sasa hivi sisi tunapiga mahesabu tunasafiri na ndege ya shirika gani, lakini wenzetu wanapiga mahesabu tunaondoka na basi la kampuni gani. Unaona bwana, tuko level nyingine kabisa. Sasa hivi tuko mbali sana sisi, sio kulinganisha na utopolo sisi. Unaona bwana, mimi ya kwangu ndo hayo.
Kwa kuniambia Yanga kama Mbeya City tu.
Yaani kama Ndanda vile. Yaani Mbeya City na Mbeya City hawana tofauti.
Fresh bro.
Asante sana.
Mmoja. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amemsaini pale Mshindo Msolla. Kila kitu unamuona na nani na engineer. Kila kitu unamuona na sasa hivi walivyoamua sasa hivi wamechukua timu kabisa wamepeleka kwao Kigamboni. Ina maana hata Yanga wenyewe haijui timu yao iko wapi.
Wakaogelee.
Sasa wale bado hawajaingia kwenye hisa kuichukua timu, tayari washaichukua timu. Ikifikia wameichukua sasa wataipeleka chumbani. Yaani Mshindo Msolla ni jina tu, lakini sio mwenyekiti wa Yanga. Mwenyekiti wa Yanga kwa sasa hivi tunamjua engineer. Lini umemwona Mshindo Msolla kaja kuangalia mechi ya Yanga?
Lini?
Au wewe mara yako ya mwisho kumuona Mshindo Msolla yuko na Yanga lini?
Basi tumshauri huko kokote alipo.
Cha kushauri iko hivi, wale ndugu zetu mshauri, cha kumshauri Msolla. Yeye cha kufanya kama ni vipi ajiuzuru, awachie wenye timu yao, kwa sababu haina maana ya kuwa mwenyekiti. Yaani mwenyekiti usaini wachezaji, hujui mchezaji analipwa shilingi ngapi, hujui timu iko wapi. Maana ukimuuliza hajui timu iko wapi.
Anadanganya danganya.
Yaani huku tunakokwenda sasa hivi huyu msemaji wao huyu anakatakata mauno piga piga kelele nani yule? Nugazi. Anaanza kuambia washabiki sisi tuliwadanganyeni kwa sababu ya kuuza jezi. Kwa hiyo yani unaingia kwenye media kweli. Ukiwa wewe kiongozi unawaambia kweli tuliwadanganya kwa sababu ya kununua jezi, inawezekana kweli? Ndio maana tunaita wale vidimbwi.
Tatizo la Yanga ndio hilo, anaamini.
Mmeiona interview ya Heri Mzozo. Mnamfahamu Heri Mzozo ni meneja wa Mohamed Hussein Shabalala. Mmemsikia akiongea maneno yake?
Kiukweli
ile ni propaganda tu ile.
Kiukweli tuongee ule ukweli. Yule kweli ni meneja na ni mlezi wa Shabalala, lakini maneno anayozungumza anakosea. Kwanza itakiwa tupe heshima sisi. Hakuna mtu aliyekuwa anamjua Shabalala wakati tunamtoa.
Yake tangu kitambo.
Sawa. Lakini ulikuwa unamjua Shabalala bila kuja Simba? Na hii Simba mpaka unamuona mchezaji mzuri ni kwa sababu ya ushirikiano. Simba inacheza kwa ushirikiano. Leo huyo Shabalala nimsema akimtoa akimpeleka Vidimbwi FC, umuoni.
Ndio kafa kabisa.
Ameondoka Gabriel Michael Yanga, alikuwa panga pangua, kaja Simba imekuwa. Kwa hiyo mchezaji unamuona mzuri kwa sababu ya ushirikiano wa wachezaji wa Simba. Simba inacheza kwa ushirikiano. Mchezaji yote hata mimi leo nikivaa jezi nikiingia uwanjani mzuri.
Kwa hiyo mnataka kumwambiaje sasa ili Mzozo kwamba afanyaje yani?
Cha kwanza atupe heshima, ametukosea. Anatakiwa atuombe radhi. Atuombe radhi. Shabalala tumekaa naye muda mrefu sana. Na kwanza ni mchezaji ambaye ana heshima mpaka amepewa ukapteni kwenye timu. Leo hii kukaa unapayuka payuka kama mwanamke aliyekosa bwana, yani tumemsikiliza, tumemwona hana akili. Unajua sasa hivi washabiki wa Simba sisi tofauti na wale vidimbwi. Sisi mtu akiongea tunamsikiliza, tunamwona huyu ana akili. Kwa tunaachana naye. Yule anataka kutugombanisha sisi wanachama na viongozi wetu, kwa sababu leo hii kutuambia kwamba viongozi wa Simba wasamini wachezaji wa ndani, wanawathamini wachezaji wa nje. Wakati leo hii mchezaji wa ndani akiambiwa aondoke aende timu nyingine haendi. Anataka abaki Simba. Wao uone wanaishi wana maisha mazuri. Kwa hiyo yule bwana aache kelele. Kama kuhusu masuala ya mpira ni biashara, Shabalala azuiliwi kubaki Simba. Kama kuna watu wamepindua dau waende. Hii ni Simba, wamepita wengi. Sawa.
Kuja.
Si hata akiondoka safi tu, kwa sababu kwa Simba hii iliyokuwepo Kwani wachezaji kibao wakina Mkude wakina nani?
matokeo yake imekuwaje Mkude?
Yaani sisi hatumnyenyekei mchezaji. Kwa hiyo yeye sisi tunamheshimu. Sasa maneno ya yule meneja wake asifanye tukamchukia Shabalala. Tukimchukia atakuwa kama Ajibu.
Sasa
Ajibu alitusaliti akaenda Yanga, karudi mwenyewe kuja kuomba radhi.
Sasa
kwa ndio hilo, tumfikishieni habari.
Message ni kwa wachezaji wote wa Simba au message
wote wa Simba kwamba wanaodanganywa danganywa na masikio na wale mameneja wao wawaambie wanadanganya, lakini hii ni Simba klabu kubwa. Sisi hatuangalia, tubembelezi mchezaji kama wenzetu, aleti mchezaji anafunga goli anaomba sabu. Sisi hatupo hivyo. Yaani sisi kwamba si ukizingua benchi. Mkude kazingua, tumeleta Luanga yule pale. Kaja kuomba mwenyewe nani, kaomba msamaha mwenyewe au kalazimishwa na nanili.
Maana hiyo mnasema Shabalala akitaka kwenda aende.
Akitaka kwenda aende, na ataenda timu gani hapa Tanzania zaidi ya Simba? Aende kule Utopola, yani wewe utoke kwenye chakula utoke uende kwenye njaa.
Yaani
Ukale nanili, ukale matikiti maji.
Mlimani City. Hapo unarudi unaenda kwenye shule ya mtu binafsi.
Hivi kweli aombe msamaha.
Dogo.
Shabalala, meneja yake Shabalala.
Afu dogo.
Pasua siku. Tumesha.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.